Jambo.
Sijambo, mamangu anaumwa sana na hana damu. Mamangu ana biashara, hawezi hata kunipikia, kila siku anadaiwa kodi. Waziri Mkuu, naomba unisaidie.
Unakaa wapi?
Daraja 2 dispensary.
Daraja Mbili dispensary.
Ndio.
Mheshimiwa diwani wa Daraja Mbili yuko wapi? Mheshimiwa diwani, hebu sogea hapo kwa huyu mtoto. Ili bwana unalimudu hili. Hebu fuatilia, hebu fuatilia tumsaidie huyo mama. Fuatilia ujue ni kwao ni wapi, unamfahamu?
Napokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu fuatilia basi tujue ni wapi, na utapeana namba na wasaidizi wangu tuone tunamsaidiaje.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, asante sana kijana, na wewe utakuwa kiongozi. Umeweza kufuatilia jambo la mama katika umri huu. Hongera sana, wewe shujaa kweli kweli. Usiende mbali. Haya, tumsikilize mwingine. Nimeona moja yule anapaza sauti, mpeni aongee. Hawa walioinua hivyo visaidizi wasogee, watasikilizwa tu, wasogee, wapatieni sehemu wakae, watafutieni sehemu wakae, makatibu watawasikilizia pale pale. Haya, mpeni mwingine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Zuberi Omari. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Haya, sasa nimeambiwa kumbe yule mama anayeumwa yuko hapa. Nimeambiwa yule mama ambaye mtoto ameongea hapa yuko hapa. Yuko amekaa sehemu gani? Haya, DMO, hebu mchukue, tafuta gari mpeleke mama hospitali. Mpeleke akatibiwe. Haya, twende na yule anayeongea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Zuberi Omari, nina miaka 31. Nilipata ajali miaka 5 iliyopita ikanipelekea kuparalyze mwili mzima. Hapa unaponiona ni kichwa tu ndo kinafanya kazi, na nilipata ajali nikiwa natoka Namanga.
Haya, mama nenda hospitali, nimeshampa kijana balance imsaidie. Haya, nenda kwa mama. Ehe, tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa kupata nafasi hii.
Sikilizeni, sikilizeni, tumsikilize huyu huku.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Zuberi Omari. Nilipata ajali miaka 5 iliyopita nikiwa natoka Namanga na kuja Arusha kwenye gari ya abiria, na mimi nilikuwa miongoni mwa hao abiria ambao tulikuwa kama abiria 8, na mimi ndio niliopata ajali, na mimi ndio nilioumia peke yangu, ambayo ilinipelekea kuparalyze mwili mzima. Hapa unaponiona ni kichwa tu ndio kinafanya kazi, na hiyo kesi ilikuwa iko mahakamani mpaka leo ni mwaka wa 4, na kesi inaendelea kusikilizwa na sijapata haki zangu mpaka sasa hivi, na nina mtoto mdogo pia, mtoto ananitegemea, na sasa hivi sina chochote zaidi ya kulala tu nyumbani, maana hata hela ya matibabu sina, wala sina kazi, na nina mtoto pia mdogo naye anasoma, maana nashindwa hata kumlipia, maana sina kazi yoyote na sina malazi, maana hata hapo ninapolala nadaiwa kodi, mpaka mwenye nyumba yenyewe amenichoka kwa sababu kila siku nampiga tarehe, kwa sababu sina kazi yoyote. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu nisaidie niweze kupata haki zangu kwenye kesi yangu ambayo tunaendesha mwaka wa 4, Na sijapata kazi, sijapata haki yangu yoyote, na pia sina hela hata ya kupata matibabu. Naomba Waziri Mkuu nisaidie nipate.
Haya, mwanasheria wa mkoa na wale wanasheria wa kutoka wizarani. Wanasheria kutoka wizarani wako wapi? Ndugu zetu wa kutoka wizarani wako wapi? Wanasheria wizarani ndio nyie, hebu sogeni huku. Mmoja aje huku kumsikiliza na mwanasheria wetu wa mkoa. Alafu mwishoni kabla ya kuondoka, katibu utamuona, msaidieni huyu. Mmoja, wewe utabaki hapo hapo, katibu atakuona. Haya, mwanasheria wa mkoa pamoja na wanasheria wa wizarani, sogea hapo muoneni ili tuweze kumsaidia kupata haki yake. Haya, mpeni maiki mwingine.
Asante. Haya, haya.
Wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante kwa nafasi hii.
Wapi? Wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi nimepigwa na diwani na mwenyekiti wa kijiji cha Enoti, kata ya wilaya Simanjiro. Kesi iko polisi Komolo. Tuna shamba la baba yetu tangu mwaka 1986 tumegaiwa nusu, lingine wamelichukua wao. Naomba unisaidie, nimesafiri na msafara wako kuanzia Bomang'ombe nikakosa nafasi, nikaja Ngaramtoni nikakosa nafasi. Nisaidie baba, naomba na mimi unisaidie.
Haya, hebu sogea, njoo ona. Hebu sogea, sogea, ingia hapo, njoo onana na huyu hapa, njoo onane na huyu hapa. Geoffrey, muone huyo. Haya, na wewe sogea. Haya, mpeni na huyo, mpeni maiki huyo mama hapo. Ngoja, ngoja dakika moja. Yule mama wa Simanjiro yuko wapi? Haya, sasa mama sikiliza. Sikiliza hapo hapo. Msikilize hapo hapo. Mungu akipenda, Mungu akipenda, kesho kutwa nitakuwa Simanjiro. Na nitafanya mkutano nadhani hapo hapo Simanjiro. Sasa peana mawasiliano na yule Geoffrey, njoo wasiliana na huyo mama hapo. Peana mawasiliano, tutakuwa hapo Simanjiro ili wale waliofanya hilo kosa na wenyewe wawepo hapo. Kwa peana mawasiliano. Geoffrey, uje umpatie na nauli, ametufuata tangu Moshi huyo. Mpatieni na nauli yake. Haya, yule mama mweupe alafu mpeni na mama wa Singida jamani.